Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mkuu wa jimbo, nimetamani kabla sijaendelea mbele, nimeona kuna watu na maswali mengi, tumalize swali moja. Lile tangazo la mchungaji Mesco kuja hapa nilifafanue vizuri. Nitapokea mchungaji mgeni si muda mrefu. Hawatakuwa wachungaji wawili, atakuwa mchungaji mmoja. Na mchungaji Abraham Mwasakilali atahamishwa, tunamhamisha, anahamia usharika wa Iyunga. Na hivi ninavyosema, usharika wa Iyunga wanamsubiria kule. Wanamsubiri. Kwa hiyo gari mkiliona linakuja kumleta Mesco Mloe, litakuwa ni gari la kuja kumchukua Abraham Mwasakilali wakati wowote kuanzia sasa. Na bahati nzuri au bahati mbaya, kesho tutakuwa usharika wa Iyunga, kuna msiba. Amefariki mke wa mchungaji mstaafu Ajitike Robert Mwakanjuki. Kimi afwire kutwike Pakinyoro. Kwa hiyo tutakuwa ni ibada ya mazishi pale. Ninahisi moja ya swali ambalo nitakaloulizwa kwamba tulisikia huko Itete umekuja na mchungaji wetu. Sasa maadamu nimewaambia ninyi, mtanisaidia kuwatuliza Waiyunga wanamsubiri mchungaji wao. Kyala tufigwe. Haleluya. Nilitamani niliseme hilo mapema kwanza, kuwa jimbo nisamehe. Lakini nishukuru mchungaji Abraham Mwasakilali kwa muda wote wa kutumika hapa. Kazi ya Mungu unaweza kutumika hata mwezi mmoja, miezi miwili, najua bado ulikuwa na hamu na wewe, lakini majira yakifika, basi Mungu anaweza akasema usogee uende mahali pengine. Na ninaposema hivi, tayari ile nguvu ya kutumika ya Abraham Mwasakilali imetangulia, iko Iyunga. Hapa lipi toro popeleka mkumbirisia kyala alikula alongolile nchini kuyunga. Kwa hiyo mmuombee, lakini pia na yeye apate nafasi ya kuwaombea kwa ajili ya jinsi mlivyofanya kazi kwa pamoja.